Bana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa leo na wadhamini wetu na waandishi wa habari na mabondia wengine wote, katusaidia kiafya zetu kwanza zikawa na uhai mkubwa, tukafika katika eneo la tukio kubwa litakalosababisha mchezo wa boxing tarehe 26 ili uwepo. Kwa hiyo leo mabondia wote wa Tanzania ambao wanaoshiriki kwenye pambano la Muleba, Bukoba Muleba tarehe 26, ambayo tuko hapa katika uongozi wa Peak Time tunajiandaa kupima afya zetu ili tuelekee Muleba. Chingine natoa shukrani kubwa sana kwa Lobby One Farmers kuja kumsupport Peak Time kuangalia afya za mabondia wanaoenda kupigana Bukoba Muleba. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kwanza baba mlezi Lobby One Farmers ambaye anaogawa matibabu ya mabondia wote, na matibabu haya sio kwa sababu ya leo afya hii kwa mchezo wa boxing. Huwa kwa wengine tumepata bahati tunapoumwa au tumepata matatizo aina yoyote na familia zetu, tunakimbilia kwa haraka zaidi Lobby One Farmers na tunapata check up ya mwili, tunapata kuhudumiwa dawa ya aina yoyote na ikaendelea kutusaidia. Pia kama unavyoona hapa Lobby One Farmers tuko naye, na pia kuna Dr. Adija alikuwepo hapa. Niko na bondia professional Tanzania wanamuita Dullah Mbabe au Abdalla Paz. Kwa hiyo kama ya ni mwana wa Kachala, na hapa tuko na Said Mbelwa, moto wa gesi.
Au mwana wa Kachala, moto wa gesi.
Huyu moto wa gesi ni mzee wa Chamanyani, tuko naye hapa. Kwa hiyo kwa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa washabiki wote mnaotuona. Jua kabisa leo hakuna mtu anaokimbia kupima afya. Tumejitoa kwa uwezo wa Mungu, tuko hapa tunapima afya zetu leo tukiwa chini ya Peak Time na uongozi wa Lobby One Farmers ndio inaangalia afya zetu leo, wapi imeteteleka, wapi imeyumba. Na mimi KARIM MANDONGA mtu kazi, ni mtu wa kazi. Bwana, na wataarifu watu wote wanaotuangalia tarehe 26 wasikose kufika Bukoba Muleba. Bwana, kutakuwa na burudani kubwa ambayo haina mfano na haina mashiko. Yaani hii kwa niaba ya watu wa Bukoba Muleba, tuliokuwa jirani na Bukoba, tuliokuwa mbali na Bukoba, tusogee wote kwa pamoja tarehe 26. Kama wanasema umeletewa zawadi yako ya sikukuu, umeletewa zawadi nzuri ya kufurahia Merry Christmas. Bwana, hiyo itakuwa ni Boxing Day. Kwa hiyo lihifadhi box lako, ulifungue siku hiyo kwa baraka zote ya Peak Time chini ya Lobby One Farmers. Kwa hiyo mimi ninachosema kama Mandonga mtu kazi, bwana, mimi siku nitakuwepo kwenye pambano. Nitakuwepo kwenye pambano kwa mashiko mazito, kwa sababu ndugu yangu Saidi Mbelwa mpaka namuita ndugu, nilitegemea ni kaka wa nyumbani, lakini mwisho wa siku akabadilisha kauli kwamba mimi ni kichwa cha bata, ila kichwa cha bata mwisho wa siku kapigwa na mimi, mke wake kakimbia nyumbani. Kwa hiyo hii ahadi amekuja kuitoa kwenye Peak Time kwamba bwana, mke wangu amekimbia nyumbani. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, kuwa imara, kaa tayari, usubirie kipigo cha Bukoba Muleba ili nimrudishe mke wangu nyumbani. Bwana, na mimi nimwambia hivi, hata mtoto nyumbani kwa babake na mama yake akiwa anapigwa mara kwa mara, mwisho wa siku atakimbia nyumba, atakimbia mzazi wake. Kwa hiyo mimi swala la kupigwa pigwa limefika mwisho na mwanzo. Hii nikitoa support kubwa kupitia kwa Lobby One Farmers, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaa ukijua kabisa Makunduchi Villa, Makunduchi Mortgage ambao wanamdhamini Mandonga mtukazi. Kaa akijua kabisa Saidi Mbelwa utamkimbia ukoo mzima kipigo atachokutana nacho. Kama Morogoro alipigwa TKO uko Bukoba Muleba, mimi nadhani tunamsikia kwenye ndizi huko huko. Atakula wale senene kwa bidii na mwisho wa siku Mbelwa anabaki Bukoba. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana mliotufuatilia, nawashukuru sana waandishi wa habari, namshukuru sana Lobby One Farmers, nashukuru sana Peak Time kutukutanisha hapa mabondia wote kupimia afya zetu. Mungu awabariki kwa hilo na muendelee kutusapoti tufike mbali zaidi. Asanteni sana.